Watu wanaokuwazia mabaya ni wengi, ni vile tu Mungu amefunga usiwaone. Wengine hivi naongea, wako kwa mganga, wanataja jina lako. Mganga anawaambia nani, wanataja jina lako. Mganga anavuta nafsi yako. Bahati mbaya kwamba wanatafuta jina la mtu aliye ndani ya Kristo Yesu, hawatalipata jina lako. Wataita na kuita, lakini nafsi yako haitavutika, maana imefunikwa, imelindwa. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kuwepo kwako hapa uko ndani ya security. Haya maombi tunaomba Baba kulinde, hayaendi hivi hivi. Uko ulinzi ulio juu yako, wako malaika wanaopanda na kushuka wakikulinda. Wakati mwingine tumaombi twako kweli ni kilo 1.5, lakini kuna maombi ya watu yanakusaidia. Siwe mwenyewe unaijua maombi yako yalivyo. Kilo 1.5 ni kwenye chakula tu ndio nakumbuka kuomba. Na asubuhi wakati mwingine unakurupuka hata bila maombi. Ukikoswa koswa na bodaboda barabarani ndio unakumbuka Yesu. Lakini bado kuna maombi ambayo yanaombwa hapa kwa ujumla wake na wewe unaangukiwa nayo. Unajua, nilikuwa nawaambia watu mahali fulani na kufundisha somo la utoaji, nikawaambia kuna umwagiliaji wa mvua na umwagiliaji wa kumwagilia na bomba. Umwagiliaji wa mvua, mvua inanyesha na mahali pasipo na mazao. Yaani iwe porini inanyesha, iwe shambani inanyesha, wote mnapata. Hayo ndio maombi ambayo pastor anaombea hapa. Lakini kuna maombi specific kwa mtu ya umwagiliaji. Yale huwa yanaombwa kwa watu muhimu. Si sasa hivi tutakuwa na utoaji hapa. Kuna wewe utoaji wa mvua, pastor atakusanya hapa, kusanya, kusanya. Lakini kuna watu wataenda ofisini wako na 100,000 yao ya Kenya, nasema niongezee kwenye uwanja. Wewe unategemea huyu ataombewa maombi kama mtakayoombewa hapa? Huyu lazima muamshe mchungaji usiku. Huyu mchungaji anaikumbuka ile laki mpaka anasema usingizi, tulia kidogo, nataka kumwagilia mtu hapa. Linatajwa jina lako specific. Lakini ziko zile sadaka za wengi, Baba wabariki watoto wako, na zenyewe utabarikiwa, na zenyewe utamwagiliwa, lakini ni tofauti na mche kwa mche. Amen. Huko hapo nanisikia? Mimi naombea.